Wasallam.
Salli wa sallim alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema neematani, neema za aina mbili, maghbubatani kathira minan nas,
Naam. Nas, tayib.
neema mbili hizi wamepunjika wengi miongoni mwa binadamu, wengi wengi.
Sahihi.
Neema ya kwanza asiha, afya. Ya pili walfaragha, na wakati. Sasa mimi nasimamia kwenye afya. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza na afya? Na yupo mtu mmoja alikwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ewe mjumbe wa Allah, nikiomba niombe nini?
Allahumma salli wa sallim alayhi. Sahihi.
Akamwambia omba afya.
Afya, sahihi. Sahihi.
Na katika ibada huwa tukiomba dua ambayo Mtume ametufundisha, anasema Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afia daiman. Ewe Allah, nakuomba mimi unipe msamaha lakini na afya nzuri. Sasa utakuwa vipi na afya nzuri? Itakuwa ni kosa la jinai ikiwa utaomba dua hii ya afya nzuri alafu ukaenda kinyume na kanuni za kupata afya nzuri.
Naam.
Nafikiri mambo hayo tutaelezana jinsi gani hii dua uliomba imekubaliwa au haijakubaliwa.
Naam, naam.
Nafikiri swali tu.
Asante, shukrani sana. Kuna swali lingine ambalo ameuliza mtazamaji wetu, lakini nafikiri kwamba hili tayari limeshajijibu na naweza nikaliweka sawa hata mimi, kwamba anasema kwamba Dokta, mpaka sasa hivi una muda gani katika tasnia hiyo?
Ndio.
Lakini kwamba tayari ni kwamba ni miaka 22. Kwa hiyo tu ni kwamba hiyo tayari limeshajibiwa. Lakini pia swali lingine ambalo ameuliza ndugu yetu huyu, jina lake hakulibainisha, anasema kwamba ni tiba gani lishe ambazo tayari ulishazigundua? Ni tiba gani lishe ambazo ulishazigundua? Kwa maana kwamba ni tangu katika ule utafiti wako, kwamba je, ni tiba gani lishe ambazo tayari umeshazigundua mpaka sasa hivi? Hilo ndio swali lake.
Asante sana, nashukuru kwa swali hilo zuri sana. Ni kwamba kwa muda wa niliotumia katika masuala ya research, na kwa bahati nzuri kwamba kazi yangu hii ya research nimeanza ndani ya Tanzania, lakini na nchi takriban 10.
Mashaallah.
Mfano Afrika Kusini, Cape Town, Botswana, Gaborone, Msumbiji, tumefika Maputo na Nampula, Kongo hapa Lubumbashi, Nairobi hapo Kenya, Komoro, visiwa vya Moroni.
Mashaallah.
Tumezunguka maeneo mbalimbali katika jambo hili. Ina maana ni miaka 22 takriban ambayo ndio tumekuwa katika tasnia hii ya utafiti na tiba.
Mashaallah. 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 Sawa.
Kwa maana hiyo ni muda ambao ni mkubwa sana, na ni lazima tuwe na majibu ya kueleza jamii kwamba kitu gani ambacho tumegundua.
Alhamdulillah. Sahihi.
Jambo la kwanza, watu wengi duniani wanasumbuka na vidonda vya tumbo.
Naam.
Limekuwa ni tatizo.
Ndio.
Tunasema kwamba tatizo la vidonda vya tumbo hilo tumefikia hatua ya 95% katika kutibu tatizo la vidonda vya tumbo.
Mashaallah, alhamdulillah.
Lakini pia kuna tatizo la pumu. Hili limekuwa ni tatizo kubwa. Kutokana na umuhimu na ukubwa wa tatizo hilo, tumefikia hatua, kwa sababu ni tatizo hata watoto wadogo wamekuwa wakisumbuliwa na pumu, tumeamua kujitolea ili kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema kubwa ambayo ya ugunduzi.
Naam. Sahihi. Mashaallah.
Watoto yatima tunatibu bure tatizo la pumu, lakini pia tunatibu bure walemavu wenye mahitaji.
Mashaallah. Mashaallah. Mashaallah.
Kwa nini? Ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kubwa, na ndicho kitu ambacho pia Mufti amekiona kitu hicho kwamba mtu huyu ni muhimu.
Mashaallah. Alhamdulillah.
Sasa na hii ndio taarifa tunakupeni ndugu zetu ambao mnatuona na kutusikiliza kwamba mayatima tunatibu bure na walemavu matatizo ya pumu.
Mashaallah. Mashaallah.
Lakini pia kuna tatizo la maradhi ya malaria.
Naam.
Watu wamekuwa wanasumbuka sana malaria.
Naam, naam.
Kwa muda tuliotumia tayari tuna ufumbuzi mzuri wa malaria.
Mashaallah.
Lakini kuna jambo lingine ambalo watu wengi wana tabia ya kuwa wanachoka mara kwa mara. Labda tunaweza tukaonyesha kitu hicho.
Sample, ewe sawa. Sawa dokta, sawa.
Mfano kuna kitu hichi, hii inaitwa Kasi Mix. Hii ukiitumia Inakufanya wewe mwili wako kuwa na nguvu, lakini pia ni rafiki kwa wale ambao wamepata maambukizi ya ukimwi, inaongeza CD4 kwa kiwango cha ajabu sana.
Mashaallah.
Na kwa malaria hii inaondoa kabisa malaria.
Mashaallah.
Lakini pia kwa wale wenye tabia kuchoka, watu wa ofisini au biashara, ukitumia unakuta una nguvu za kutosha sana.
Naam.
Hii ni Kasimix. Lakini hii pia ni KASGB ambayo ina utendaji mkubwa katika tatizo la vidonda vya tumbo kama nilivyozungumza, na zimepimwa na mkemia mkuu, imepita kwa 100% na utendaji wake ni mzuri kabisa.
Sawa sawa. Mashaallah. Alhamdulillah.
Lakini pia kuna tumegundua kuna hii, watu wengi wana tatizo la masikio. Mtu alikuwa anasikia, lakini baadaye kutokana na changamoto za maradhi anafikia kutokusikia. Hii akitumia masikio yanarejea kama ilivyokuwa mwanzo.
Mashaallah.
Haya ni matibabu tunayotoa kwa watoto yatima bure.
Mashaallah.
Lakini pia macho, mimi mwenyewe ni mmoja wa mhanga wa macho. Kuwasha macho au kuuma, hii ukitumia ndani ya dakika chache macho ya maumivu au uwashaji umeondoka.
Mashaallah.
Hizo ni sehemu ya tafiti ambazo tumefanikiwa ndani ya hiyo miaka 22.
Aha. Inshallah. Asante. Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, nafikiri kwamba tunaendelea kupata faida kutoka kwa daktari wetu Sheikh Hussein, Sheikh Khalidi bin Hussein. Lakini pia dokta, swali lingine hiyo, pamoja na nchi ambazo ulizokwenda katika ile hali ya matibabu, lakini pia katika utafiti wako wa muda mrefu si chini ya miaka 22, lakini pia vile vile kutokana na dawa kama hizi ambazo sampo hapa ametuonyesha, nataka kuuliza swali moja tu kwamba je, kiserikali unatambulikanaje? Unatambulikana vipi kiserikali?
Nashukuru ndugu Sheikh ambaye ni mkurugenzi wa kituo hichi. Vitu hivi mimi ninatambulika na serikali.
Ndio.
Ni vipi ninatambulika na serikali? Nina shahada ambazo zinazonithibitisha kwamba mimi ni daktari.
Sawa.
Tanzania, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano imetengeneza miundo.
Naam.
Jambo la kwanza, serikali kupitia Wizara ya Afya inatambua vyama vya tiba asili, tiba jadi, tiba za asili na tiba za jadi.
Sawa.
Kuna chama kimoja kinachoitwa Chawatiata.
Sawa.
Hichi ni chama maalum cha waganga wa tiba asili na tiba za jadi.
Sawa. Mashaallah.
Mimi pale ni miongoni mwa memba ambao nina shahada yao hii hapa kama daktari.
Mashaallah. Mashaallah. Asante. Mashaallah.
Chawatiata inatambulikana na Wizara ya Afya.
Mashaallah.
Lakini pia hutoa shahada nyingine ikiwa unasafiri nchi mbalimbali, ili unapofika katika nchi hizo unawakilisha shahada hii kwamba wewe ni daktari unaotoka nchi husika, kisha na wao wanakupa vibali vya nchi yao ile.
Aha. Mashaallah. Mashaallah.
Lakini pia hii ni certificate, ni cheti cha serikali yenyewe kupitia Wizara ya Afya Muhimbili. Hichi ni cheti ambacho daktari yote wa tiba asili analazimika kuwa na cheti hichi. Kwa maana hiyo mimi nafanya kazi hizi chini ya uangalizi wa serikali, kwa sababu serikali kupitia Wizara ya Afya inanitambua kama daktari.
Mashaallah.
Nafikiri lakini pia kuna shahada nyingine, hii ni ya kuthibitisha kwamba dawa zetu zinapimwa na mkemia mkuu wa serikali.
Aha.
Sasa tunafanya vitu ambavyo vinavyokubalika kutokana na mujibu na kanuni za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam. Mashaallah. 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 Asante sana dokta kwa hilo. Lakini pia swali linalofuata ni kwamba sasa dokta, baada ya haya yote, je, umejipangaje katika kuisaidia jamii?
Ndio.
Umejipanga vipi katika kuisaidia jamii? Kwa sababu ingawa kwamba tayari umeshatoa maelezo kwamba kwa wale watoto mayatima pamoja wale wenye mahitaji maalumu kwamba wale utakuwa unawatibu bure kuhusiana na swala zima la maradhi ya pumu. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba umejipangaje katika kuisaidia jamii yetu?
Nashukuru sana kwa swali lako zuri. Ni kwamba miongoni mwa kazi au tulilolipanga ni kwa mujibu wa maelezo ya Allah kwamba ukisha kama anavyosema kulu min tayyibati ma razaqnakum, kisha washkuru lillahi.
Naam. Bat marazaqnakum. Naam. Naam. Lillah. Naam.
Sisi tuna haja ya kumshukuru Allah.
Shukuru Allah. Naam.
Baada ya kuwa na afya nzuri, lakini baada ya kugundua vitu vya kutengeneza afya za watu, ni jinsi gani tutamshukuru Allah, turejeshe shukurani kwa Allah, ni kuwasaidia wahitaji. Watoto yatima ni watoto ambao tayari wamekosa baba.
Sahihi. Sahihi.
Ni watoto wa nani? Ni watoto wetu sisi.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Kutokana na nafasi yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha, na sisi sehemu ya kile tunachopata tunakielekeza kwa watoto yatima, lakini pia na kwa watu wahitaji kama walemavu. Ni watu ambao tumelenga. Tutakuwa na idadi maalum kwa kila mwezi, na tutaweka utaratibu maalum kwamba ni eneo gani, kama hapa Masjid Songea wataratibiwa watoto yatima na tuwafikia maeneo husika kuwapa huduma zetu hizi.
Inshallah. Mashaallah. Mashaallah.
Hilo ni moja. Lakini pia lengo la kazi hii ni jinsi gani ya kuwasaidia watu ambao wameshaelemewa na maradhi. Mfano, kuna baadhi ya watu ambao wameugua vidonda vya tumbo, wamekwisha hangaika. Hilo tunaelekeza kwamba tatizo hilo limemalizika.
Mashaallah.
Kuhusu pumu limemalizika.
Mashaallah.
Wewe uwe na faraja juu ya kazi yetu hiyo.
Alhamdulillah rabbil. Asante sana dokta. Nafikiri swali la mwisho ni kwamba ni wapi unapopatikana, lakini pia vile vile baada ya swali hilo la mtazamaji wetu sema kwamba ni wapi unapatikana, lakini baada ya hapo pia ni vizuri baada ya kumjibu huyu ukaunganisha pamoja na namba zako za simu, ili baada ya hapo basi tuweze kufikia tamati. Karibu sana.
Mimi kwa hapa Dar es Salaam ninapatikana sehemu Msongola.
Msongola. Naam.
Hapo ndipo nipo na ndipo kazi zangu ninapozifanyia. Ni karibu na hapa mjini, lakini ninapatikana kwa namba za simu na mtu huduma itakukuta popote ulipo.
Naam. Sawa. Naam. Mashaallah. Mashaallah.
Upo usafiri, utaletewa popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi.
Mashaallah. Alhamdulillah.
Na namba zetu tunapatikana, namba ya WhatsApp ni Halotel 0614
Naam. Naam. Naam.
31 6000, 0614 31 6000.
Naam. Naam.
Hiyo ndio namba yetu ya WhatsApp. Lakini namba zingine ni 0659 0659 28, 0628, sorry, 0628 29 49 57, 0628 29 49 57.
57.
Na namba ya mwisho ni 0659 17 17 29. Hizo ni namba utatupata moja kwa moja.
Asante. Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, na imani ya kwamba tumepata faida kubwa sana, lakini pia vile vile bado ilikuwa ni maswali yenye kuendelea, lakini panapo hai na majaliwa tufahamu ya kuwa mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa kipindi kingine. Cha msingi kwa hii leo ninakuomba tuishie hapa insha Allahu Taala mpaka wiki ijayo, panapo hai na majaliwa tutakutana tena. Lakini pia vile vile nashukuru sana ndugu yangu Bwana Hamidu nyuma ya kamera, lakini pia na mtaalamu wangu Bwana Raha Matola. Mwenyezi Mungu awabariki kwa sauti nzuri na kwa picha ng'ang'avu. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Asanteni sana watazamaji wangu wa Masjid Songea TV, nawapenda sana. Shukrani sana dokta.
Asante, asante.
Asante sana, jazakallahu khairan. Asante sana, shukrani sana, shukrani sana.
Amin, amin, inshallah.
Sasa ruksa kuongea.